30 tarehe ndiyo inavyoyoyoma hivyo kutamatisha mwezi wa 4 mwaka 2026. Tunafahamu kila ifikapo tarehe 26 ya mwezi wa 4 ni kumbukizi ya miaka kadhaa ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baina ya Zanzibar na Tanganyika. Tunazungumza nawe ni mara baada ya kombe la muungano ambalo limechezwa katika uwanja wa New Amaan Complex, ikiwa ni tumehitimisha miaka 62 sherehe zake, lakini wanasimba hii leo wamefana kweli kweli na furaha furifuri zikiwa zimetawala kwenye vifua vyao. Kwenye laini ya simu nipo na SEIF Mipapa. Seif Simba, hali yako iko vipi?
Na Jafet, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimeamka salama, pili tumelala na furaha kweli, yani miongoni mwa watu ambao wamelala kweli kweli tukiwa na amani ni sisi Jafet. Mimi jana nilifanikiwa kuangalia mpira sehemu moja wanapaita Tanga Pazuri. Yani Jafet, vibe ambayo ilikuwa hapo Tanga Pazuri, mi sina cha kuzungumza. Ila niseme ulipoanza na furaha, sisi tuna furaha kweli kweli. Kilichobaki sasa tunahadithiwa mtaani. Basi nilikufunga mara ngapi?
Mnadi
Ni hivyo Jafet bwana, kumekucha salama, sijui upande wenu huko.
Huku tunashukuru Mwenyezi Mungu tubuheri kabisa, ni mvua za hapa na pale tu ndo zimepamba jiji la Dar es Salaam. Lakini nijielekeze moja kwa moja katika hoja ambazo hutukutanisha kwa pamoja SEIF Mipapa. Tukianza katika mchezo wenyewe, Clatous Chota Chama siku ya jana, madhambi yaliyofanyiwa ndio yanakwenda kuamua mchezo kumalizika kwa penalty ya Simba ambayo imeondoka na bao la Selemani Mwalimu. Niambie namna ambavyo umeishuhudia mechi kwa kutazama benchi la ufundi pamoja na mbinu kwa timu zote mbili.
Mimi Jafet, sijui nianze upande wa Steve Barker, huku maeneo mengine mimi binafsi sijaona mbinu yoyote. Mimi nilichokiona tu watu wameingia na mazoea. Mimi kwa upande wa Steve Barker, mimi binafsi alinipa surprise kubwa sana, kwa sababu ni hatari sana kwa mpira wa modern kwenda kuanza na midfield watupu, na amefanya hivi mechi ambayo anawafunga wale Mlandege goli 3-0.
Mlandege.
Alichezesha midfield sita upande wa kushambulia bila kuwa na striker hata mmoja. Alimweka striker mwisho kabisa mwalimu. Alikuwa na viungo sita, na jana amefanya hivyo hivyo, anaweka Kili Mpanzu Kibisawala kiungo, amekuja na Clatous Chota Chama kiungo, ana Kante kiungo, umeona eh? Ana nyuma ana Kagoma kiungo, kiasili kabisa Gure ni kiungo, ana Albert Eura ni kiungo, yani amekwenda na viungo takribani sita kwenda kukabiliana na timu kama Yanga ambayo Yanga wanakuja wameanza na speka wao huyu kijana huyu ambaye kukua hakui kila siku anaonekana vile vile. Mimi sioni anabadilika chochote katika mpira. Mnamuhitaje huyu alotoka Azam nani? Je, majina ya wachezaji wa Yanga siyajui Jafeti.
Yaani wajui wachezaji wa Young Africans.
Siwajui kusema kweli, labda yule Pacome Zuzu kidogo ndo namjua. Striker wao Yanga anaitwaje nani yule? Alikuwa na kesi na Azam.
Dube, Prince Mpumelelo Dube.
Anaitwaje?
Anaitwa Prince Mpumelelo Dube.
Mchezaji na hilo mimi nalikariri vipi jina bovu kama la Kisambaa hilo? Umenielewa sijui Jafeti. Kwa hiyo
Nakuelewa vizuri.
tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba mwalimu Steve Barker amekuja kutuokoa, amekuja kutuondoa katika adhabu ambayo binafsi mimi niseme ilikuwa ni adhabu ya kinini, adhabu ya kimkakati, kwa sababu Simba tumeadhibiwa kimkakati kwa muda mrefu. Nadhani unaona malalamiko yangu ulikuwa unayasikia. Nilikuwa nazungumza sana waamuzi Yanga ili atoke salama ni lazima muamuzi au upande wao. Jana umeona Mkenya alichokifanya. Ile unaona imepatikana penalty jana, kama muamuzi wanakuwa kina Arajiga wa Magumunda pale hamna penalty. Angeambiwa Chama inuka na umejidondosha, lakini kwa sababu kulikuwa na muamuzi ambaye ni fair play kweli kweli, mimi nimependa sana na natamani hata dabi ya kesho kutwa wasio wa Morocco asimame yeye kuja kutuchezeshea tena, sababu ana kila kitu.
Maoni ya kuhusiana na mwamuzi yanaonekana kusifiwa na wanasimba kwa sababu matokeo yamekuwa upande wao, lakini nimeona pia kuna malalamiko.
Hapana, yani mimi nazungumza mchezo mzima kiujumla. Kwa mfano Jafeti, zaa wewe kuwa shabiki wa Yanga, haya tuambie mwamuzi amekosea hapo.
Nataka nijielekeze kwa malalamiko ambayo nimeyashuhudia kwenye maandiko ya mitandao ya kijamii. Nimemwona Jemedari Saidi akizungumza wazi ama akiandika kupitia ukurasa wake kwamba kuna baadhi ya maeneo alipaswa kufanya maamuzi ya kiadhabu, lakini hazikufanyika adhabu hizo, na kadi imeonekana kutolewa dakika za jioni kwa Dube.
Ndiyo, yani maamuzi ya yellow card ndo maamuzi yanaolaumiwa kwamba mwamuzi ya kutoa yellow card watu wakawa wanafikana mwilini, si ndo maana yake? Ni maamuzi yanahukumu mchezo, yani yanamfanya mtu mmoja akose matokeo. Si hatulii na waamuzi kwa maana ya kutoa sijui yellow card, sijui kufanya hivi. Si tunalia na waamuzi, yani mwalimu anafunga goli clear Zanzibar, Mwinchumu na kundi lake wanasema sio goli. Yani Simba tunakosa ushindi, tunagawana pointi moja moja, baada ya siku wana tatu, Yanga asipate hata moja. Hicho ndio kitu ambacho tunazungumzia. Si hatujawahi kudili na mwamuzi katika nukta hiyo ambayo unasema. Hapana, jana mwamuzi alikuwa fair play. Offside alisema hiyo offside, eneo la faulu alisema, alichelewa kutoa hizo kadi, na Jemedari namuelewa kwa sababu utakiwa kupewa kadi wengi ni wachezaji wa Yanga. Walibato sana jana, wakawa wanafika kama ule Dumalo, si Dumalo, si ndio mnamuita hivyo?
Damaro.
Ni wachezaji wa Yanga wengi siwajui kusema kweli, majina yao pia mabaya mabaya, yani hata kukariri siwezi. Yule yani alikuwa anacheza rafu tu kwa kipindi chote. Kwa hiyo Jafeti, mimi upande wangu nimshukuru ya kutosha mwamuzi, sauti na nimshukuru vya kutosha tu mwamuzi kwa maana ya kuwa fair, amekuwa fair sana katika mechi ya jana. Mungu amjalie. Na wale waamuzi wa Morocco mimi bado nina mashaka nao. Mimi natamani yeye ndo awe mwamuzi tena wa mechi inayokuja. Nimependa sana maamuzi yake. Hizi fouls ndogo ndogo hizi sio issue. Yani issue ni kwamba amechezesha kwa haki. Tactically Simba ni timu hatari sana katika maamuzi ya mwisho. Na niliwahi kukwambia Clatous Chota Chama hakuna mchezaji kwa Tanzania anaweza kuvunja rekodi yake. Jana ameonyesha mechi ngumu, dakika 120, bado dakika moja ya kumaliza mchezo. Yani wanaume anachokifanya, anakuja kukabwa na beki dhaifu, beki mdogo, anamhamishia tu mpira kutoka sehemu moja anaweka sehemu nyingine, anakwatuliwa. Tuta mwanaume mwalimu anaweka katika wavu, watu wanabeba kombe. Tunambonda hiyo, tumebonda na tutabonda na tarehe 3. Sisi tutapiga kama ngoma.
Imepunguza pressure kwa kiasi gani Seif Mipapa kutokana na kiu ya wanasimba kukosa hii furaha? Wao wanasema ni mara sita mfululizo. Nini ambacho kimeongezeka Mipapa kuelekea tarehe 3 mwezi huo wa 5?
Moja tumewafunga mechi ya kwanza, TFF wamekiri hilo, wakameza marefali, tumewabonda jana mechi ya pili. Kwa tuna haki ya kuwabonda na mechi ya tatu, kwa sababu muda unaruhusu, hali inaruhusu, tutawafunga tena na mechi ya tatu.
Tukitazamia sasa benchi la ufundi kwa namna ambavyo matokeo yamepatikana, unadhani nini cha haraka kinatakiwa kufanyika kuelekea tarehe 3, na inaweza ikawa ikaongeza kujiamini kwa kiasi gani hasa kuelekea mchezo huo?
Moja ni kurudi tu kuzungumza na wachezaji kwamba jana mlijitoa kwa 90%, sababu 100% zinamhusu Mwenyezi Mungu, kwa 90%, umeelewa? Ikiwezekana wajitoe tena mechi nyingine kwa 90% kama walivyojitoa jana. Kuifunga Yanga kunahitaji kujitoa tu, hamna kitu kingine, na waamuzi watende yake. Utaifunga Yanga hata mara 50.
Tukizungumza mchezo huo umebeba taswira ya nani hasa ama maamuzi ya nani anapaswa kuwa bingwa kwa msimu wa 25 26. Seif Mipapa,
Simba Sports, usihangaike Jafeti. Simba Sports ndo mwenye yake ya kuwa bingwa. Simba Sports.
yani haki anaipataje ikiwa bado hajamaliza michezo yake?
Tunakwenda kubonda Yanga, afu yeye na dada yake Azam watajuana, maana Azam tunamtegemea sana, afu kuna muda wanachekesha. Ujue Azam walitakiwa wamalize wachezaji wa Yanga pale kwenye timu yao. Kwa mfano saizi wamebaki wawili, yupo Ninja maneno yenye Dimau Mkami, yupo na Akaminko. Wale jamaa siwaelewi.
Umeona wale jamaa wa Azam siwaelewi kabisa yani, wale wanatakiwa warudi Yanga. Umeelewa eh? Na nitawasahau majina wakifika Yanga. Mimi wachezaji kusema kweli kukariri majina ya wachezaji Yanga naona Kenya. Kwa hiyo Jafeti, hilo ndo linaonipa imani, na bado namna Yanga walivyo sidhani, yani ujue Yanga wamechoka sana brother, hicho baki tu hamasa hamasa, wamechoka. Yani miongoni mwa timu zimechoka, Yanga imechoka Jafeti. Kwa hiyo mimi Jafeti ni kuondoe pressure. Mimi nimezungumza sana katika vipindi vyako, nimebato sana. Saizi mimi natumikia furaha, sina shida ya kubato na walezi. Umenielewa vizuri? Mimi nakwenda kubonda tena tarehe 3 kwa sababu nina wachezaji wako tayari kimwili, kiakili, si kila wanachokitaka kina aura, kina gue, mambo wanaofanya sio mambo ya kawaida yani. Jafeti, wewe pokea hilo ninalokuambia. Sisi tunaenda kufanya kitu kikubwa.
Nilipokea kwa msimu uliopita na halikuwa vile ulivyolizungumza na linatia mashaka, maana hata sijamaliza swali tayari wasema kwamba Simba ni bingwa wa msimu wa 25 26. Mipapa huwa ubakishi maneno alafu baadaye anatokea kutokea unamshirikisha Mwenyezi Mungu Mipapa.
Mimi kwanza sio tabia yangu kubakisha maneno, yani niweke akiba sio tabia yangu. Mi tabia huwa napenda kusema kile ambacho unaona kipo sawa. Yaani mi sio muoga katika mpira. Jafeti sio muoga kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo mi sijinyimi kusema. Mimi ninachoona nina uhuru na kusema, mi nasema tu. Ukweli kwamba vyovyote itakavyokuwa mimi ni bingwa wa kombe hili. Na mwaka jana nilisema, alafu haikutokea. Mimi Jafeti kiangalio, mimi ni champion wa hili kombe.
Hapa kati
Jafeti ulikuwa unakabidi basi mimi ujue furaha yangu leo sitaki kubato na mtu. Umeelewa Jafeti?
Nakuelewa.
Ila amini ninachokwambia, mimi ni bingwa wa hilo kombe na nitarudia mara tatu. Juzi Jafeti ulichelewa kunipigia simu, nilifanya kipindi na kituo fulani, na haipaswi kukitaja jina. Mimi nilisema kumfunga Yanga ni lazima. Yaani hamna namna yoyote ambayo inaniruhusu mimi kumwacha Yanga salama. Na nakueleza Jafeti, mimi ndo champion. Ni champion wa hilo kombe la ligi kuu. Yaani nitakurudia kama mara tatu Jafeti, mimi ni champion wa kombe la ligi kuu. Yaani hilo sio kusema. Kwa sababu na hakika nalibeba.
Mipapa, hapa katikati hatujazungumza, lakini kulikuwa kuna moja kati ya sakata kati ya klabu ya Young Africans na Wilson Oruma. Nafikiri hatukulizungumzia swala hilo, lakini nimeona Ahmed Ally mara baada ya fainali ya kombe la Muungano amezungumza na wanahabari na akasema pengine ikawa dedication kwa Wilson Oruma. Inaashiria nini hii?
Jafeti, sakata la Wilson Oruma na Yanga ni sakata la ushamba na weredi. Wilson Oruma miongoni mwa maneno yake kuwa Yanga wanapanga matokeo. Na mimi nakiri ni kweli Yanga wanapanga matokeo.
Unamuunga mkono?
Ni kweli Yanga wanapanga matokeo kwa sababu mechi kati ya Yanga na Mbeya City, first 11 ya Mbeya City wachezaji 8 kama si 9 hawakuweko uwanjani. Sababu ya msingi hakuna. Sasa ili waonekane wapange kweli matokeo, tutafutiwe mechi nyingine. Mbeya City waje hawana first 11 yao, tutafutiwe, tutasema kumbe hii ilikuwa ni kawaida. Umenielewa vizuri? Kama hivyo sivyo, mwaka jana mechi kati ya Singida, kama unakumbuka mechi kati ya Singida na Yanga. Vivyo hivyo first 11 ya Singida iliondolewa ikakaa nje, wakaja wakacheza mechi na Simba. Ni kweli kwamba imefikia wakati Yanga ni timu ndogo sana, watu wakawa wanapunguza first 11 yao ili wakakabiliane na Simba, yani wapunguze first 11 ili wakabiliane na Mbeya City. Hapana, sio kweli. Kuna namna ya upangaji wa matokeo, ndio hicho tunachokisema. Kwa hiyo mimi naungana na Wilson Oruma. Na acha tumpe zawadi hiyo Wilson Oruma, acha tumpe zawadi.
Kwa hiyo hata wewe pia unakubali dedication iende kwa Wilson Oruma.
Na aje kutupokea. Aje kutupokea.
Kwa sababu gani? Amegusa maeneo ambayo yamekuwa yakiwatatiza na kuwaumiza pengine labda.
Uoni sasa hivi kidogo kuna utulivu, aje Wilson Huruma aje kutupokea na wala asijisikie aibu, na kama hataki tutampelekea EFM. Upo uwezekano tukitoka tukishuka nalo bandarini tutapiga mchaka mchaka mpaka EFM, tutamkabidhi kombe lake Wilson Huruma. Mambo mengine yataendelea jamani.
Bana Seif Mipapa,
Na niombe siku ukipata muda na natamani nifanye kipindi kuhusu Wilson Huruma peke yake.
Hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Mimi nisichukue muda wako kwa sababu siku ya leo umeniambia una furaha kweli kweli, ili uendelee kufurahia kwa sababu yapo mengi ambayo tutakuja kuyaangazia, ila kwa leo tulikuwa tunataka kujua hali yako iko vipi mara baada ya Simba Sports Club kuondoka na kombe mbele ya Young Africans.
Mimi ni wasii kwanza, wadau, ni si washikaji zangu, marafiki, jamaa, umenielewa vizuri eh? Kwa kutusapoti, kutuunga mkono na vitu vingine, isipokuwa mimi niseme mimi siku hizi langu chache tu. Simba nguvu moja, yani tujitolee kwenda kwa wingi mechi, tutakupiga ndani ya uwanja wa Meja Isamuhyo General Meja Isamuhyo Mbweni. Tunawakaribisha dada zetu, tunawakaribisha watani wetu na watu wengine. Wamesema uwanja mdogo, sisi tutoingia, tutawapisha wao, tutawakanda tena kwa mara nyingine ili kwenda kuchukua ubingwa kubwa. Tujitolee kutazama mechi zetu Simba. Simba slogan yetu ni nguvu moja.
Huyo ni Seif Mipapa kutokea ardhi yeye ambayo hupendelea kuiita tukufu jiji la Tanga. Waja leo kuondoka Majaliwa. Ndivyo ambavyo tumepata wasaa wa kuzungumza mawili matatu juu ya furaha yake mara baada ya Simba Sports kuondoka na kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar mbele ya Young Africans. Nini kitakachojili tarehe 3? Tupo kukuandalia yale ya kabla na hata yale ya baada, mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuputwa ama kipute kuputwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Hatutachoka, tupo tayari kukuhudumia ewe mfuatiliaji na msikilizaji wa Wispoti TV. Niseme tu asalamu alaikum na uwe na wakati mwema.